Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika News Updates. Jina langu naitwa Isri Mohamed, na leo Januari 5 mwaka 2021 takusomea taarifa iliyotolewa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa na burudani nchini, limemfungia kwa muda wa miezi 6 msanii Gift Stanford Joshua aka Gigy Money. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 akiwa katika tamasha la Wasafi Tumewasha Tour ambalo lilifanyika jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, alipanda jukwaani kwa ajili ya kutumbuiza na kuvua gauni kwenye mabano dera na kubakia na vazi ambalo lilikuwa linaonyesha maungo yake ya mwili na hivyo kuudhalilisha utu wake na kubugudhi hadhira ya wapenda sanaa ndani na nje ya Tanzania. Kitendo hicho alikifanya huku akifahamu kuwa tukio linarushwa mubashara na televisheni ya Wasafi na kuonwa na watu wa rika mbalimbali na hivyo kwenda kinyume na kanuni za baraza za mwaka 2018. Baraza limejiridhisha kuwa alikiuka maadili ya kazi za sanaa kwenye tamasha husika na kukiuka kifungu 4 kwenye mabano L cha sheria namba 23 ya mwaka 1984, kanuni ya 25 kifungu cha 6 na 9 ya kanuni za baraza za mwaka GNN 43 mkwaju 2018 na taratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini. Msanii huyu alishaitwa mbele ya baraza na kuonywa mara kadhaa kwa vitendo vya ukiukwaji wa maadili na kuahidi kutorudia tena. Kutokana na ukiukwaji huo wa sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini, baraza limemfungia kujihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi cha miezi 6 ndani na nje ya nchi na kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 1 kwa kosa hilo. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 64 kifungu cha kwanza A na I ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018. Baraza linawakumbusha wasanii wote nchini kufanya shughuli za sanaa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Imetolewa na kaimu katibu mtendaji wa baraza hilo. Asante kwa kuitazama Global TV Online. Naitwa Isri Mohamed, naendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hello East Africa, mimi naitwa CK Miss GNM Cargo. Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Tembea.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah!
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10. Na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2021. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank, tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo. Na kumbuka GNM Cargo, we are the best.